Kuelekea katika mchezo mwingine wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara siku ya kesho, siku ya Alhamisi ya Septemba 25 ni mwezi wa 9 mwaka 2025, ambapo mchezo huo unaokutanisha ni mnyama Simba Sports Club dhidi ya Fountain Gate, na mechi hiyo inatarajiwa kuchezeka katika uwanja wa Benjamin William Mkapa majira ya saa 1 kamili usiku. Kuelekea katika mchezo huo leo umeweza kufanyika press conference, ambapo kuelekea mchezo wa kesho makocha timu zote mbili, makocha wa Simba lakini pia na kocha wa Fountain Gate wameweza kufunguka kinaga ubaga, lakini pia wakitoa tambo zao pamoja na wasemaji wa timu zote mbili, msemaji wa Fountain Gate Issa Mbuzi pamoja na msemaji wa ama ofisa habari wa klabu ya Simba huyu ni Ahmed Ally. Wote hawa wameweza kuzungumza kuelekea mchezo wa kesho, kila mmoja akiweza kutamba kwa upande wake kuelekea mchezo wa kesho, ambapo Simba ni wenyeji, ambapo kwa mara ya kwanza wanakwenda kucheza mchezo wa kwanza wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ambapo wametoka kucheza mchezo wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika, ambapo walisafiri kutoka Tanzania hadi kule nchini Botswana kuwafuata Gaborone United na kuweza kuondoka na ushindi wa goli moja, na tunasema kwamba wamekwisha kuanza vizuri ama wameanza vizuri na ugenini ama katika michuano hii ya kusaka tiketi ya kuingia hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Sasa Ahmed Ally yeye ameweza kutoa tambo kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Fountain Gate, na amesema kwamba kuelekea mchezo wa kesho kwa Simba yetu sisi tunaweza kucheza bila hata kocha. Hizi ni tambo za meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally akiweza kutamba kuelekea mchezo wa kesho wa NBC Premier League dhidi ya Fountain Gate. Lakini pia kwa upande wa afisa habari wa Fountain Gate Issa Mbuzi, yeye amesema kwamba wao washakufa, kilichobaki ni kuing'ang'ania klabu ya Simba Sports Club. Sasa kuelekea mchezo wa kesho pia Ahmed Ally ameweza kufunguka na kusema kwamba kesho wana Simba tunakwenda kuiona Simba mpya, Simba bora, Simba ya kufurahisha kweli kweli. Haya ni maneno ya Ahmed Ally, lakini pia amesema kwamba mchezo wa kesho wanakwenda kucheza mechi ya kwanza ya NBC Premier League, na kwa hali hiyo hawawezi kuwa sahihi kwa 100%. Lakini pia Ahmed Ally ameongeza na kusema kwamba na hali hiyo, lakini kesho, kutokana na hali hiyo kesho mechi yao dhidi ya Fountain Gate, mashabiki wa timu hiyo wataiona Simba ya kufurahisha. Na kama unavyojua Simba sasa wana kocha wa muda mara baada ya kocha mkuu Fadlu Davids kuweza kujiunga na klabu ya Raja Casablanca mara baada kutoka kule katika maana mechi yake ya mwisho ilikuwa ni mechi dhidi ya Gaborone United alipotoka kule nchini Botswana. Alipofika Afrika Kusini aliondoka pamoja na benchi lake zima la ufundi kwenda kujiunga na klabu ya Raja Casablanca, na siku ya jana aliweza pia kutambulishwa ndani ya kikosi cha Raja Casablanca. Hivyo ni tambo za Ahmed Ally akisema kwamba wao hata bila kocha sahihi ama kocha mkuu wao Simba inaweza kucheza bila hata kocha. Lakini pia kwa upande wa afisa habari wa Fountain Gate amesema kwamba wao washakufa na kilichobaki ni kuing'ang'ania Simba Sports Club. Lakini kwa upande wa makocha pia wameweza kuzungumza, lakini yote kwa yote hizi ni tambo za Ahmed Ally pamoja na tambo za ofisa habari ama afisa habari wa klabu ya Fountain Gate, huyu ni Issa Mbuzi. Na kwa niaba ya wachezaji wote David Kameta Duchu beki huyo amesema kwamba kila mchezaji anatambua kuwa hautakuwa mchezo rahisi, lakini tupo tayari kuhakikisha tunapata alama tatu muhimu mbele ya Fountain Gate. Haya ni maneno ya moja kati ya wakilishi wa wachezaji wote wa Simba Sports Club David Kameta Duchu akiweza kusema kwamba kila mchezaji anatambua kuwa hautakuwa mchezo rahisi, lakini tupo tayari kuhakikisha tunapata alama tatu muhimu mbele ya wenyeji kwa maana ya wageni wao ambao ni Fountain Gate. Lakini kwa upande wa kocha Selemani Matola msaidizi amesema kwamba maandalizi yetu yamekwenda vizuri na tupo tayari kuhakikisha tunapata alama tatu muhimu katika mchezo wa kesho dhidi ya Fountain Gate. Na kama unavyojua sasa hivi kocha wa muda ama ni kocha mkuu tunasema ni Hemedi Morocco, kocha wa timu ya taifa Tanzania ambaye ameweza kuteuliwa kuwa kocha wa muda mpaka pale Simba itakapopata kocha mkuu sahihi, na hivyo wameweza kufikiria na kuweza kumtafuta kocha huyu wa timu ya taifa ya Tanzania ambapo alitoka kule visiwani Zanzibar moja kwa moja na kuja kujiunga na Simba Sports Club, na siku ya kesho anakwenda kuanza mchezo wake wa kwanza akiwa kama kocha wa muda ndani ya Simba Sports Club. Hivyo hizo ni tambo za Ahmed Ally akisema kwamba wao bila hata kocha Simba inaweza kucheza, lakini wanaimani kwamba kesho mashabiki watakwenda kufurahi na mashabiki wategemee kuona Simba mpya, Simba yenye mabadiliko makubwa kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Fountain Gate. Je, ni nani kuondoka na alama tatu muhimu? Je, ni nani atamng'ang'ania mwenzake Ama ni nani ataondoka na alama tatu muhimu katika mchezo wa kesho? Nasema ni mpaka itakapofika majira ya saa 1 kamili usiku, lakini pia dakika 90 ndizo ambazo zitakazoamua na kutoa matokeo katika mchezo wa kesho, ambapo Simba atakuwa mwenyeji akimkaribisha Fountain Gate. Hii ni NiyakoTV, tufollow kule Instagram pamoja na TikTok kwa jina moja la NiyakoTV, lakini pia tufollow kule kwa maana ni follow mimi kule kwenye Instagram yangu napatikana kwa jina moja la official Mutra Msanuaji. Lakini pia yote kwa yote nikombe tu kama hujasubscribe bonyeza neno la subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali, zote taarifa zote za kimichezo, kiburudani, kisiasa, kijamii kutoka hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania.